Habari pamoja na watazamaji. Kwa majina naitwa Sabrina Msuya, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano SportPesa Tanzania. Kilichotuleta leo hapa Serena Hotel ni kwa ajili ya kuwapongeza. Kama mnavyofahamu, sisi ni wadhamini wakuu wa klabu ya Yanga. Tulisaini mkataba mwaka jana na nadhani wote mlikuwepo na mlishuhudia tukio hilo. Na kwenye mkataba wetu kuna makubaliano mbalimbali ikiwemo kutoa bonus ama kufanya njia nyingine ili kuwapongeza endapo watafanikiwa kulingana na vigezo tulivyoviweka. Kusema ukweli, tunajivunia sana kuwa wadhamini wakuu wa klabu ya Yanga, na kilichotuleta leo ni kuwakabidhi bonus kwa mafanikio walioonyesha katika msimu uliopita. Bonasi hii ni ya shilingi milioni 405 za Kitanzania. Hivyo basi, bila kupoteza muda, ningependa kumkaribisha mkurugenzi wa SportPesa, lakini vile vile ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mr. Tarimba Abbas ili aweze kuzungumza zaidi. Asante.
Habarini za asubuhi waandishi wa habari na habarini za asubuhi wa Tanzania wote ambao wanafuatilia matangazo haya kutoka katika hoteli hii ya Serena. Nimesimama mbele yenu wa Tanzania kuonyesha furaha kwa klabu ambayo tumekuwa nayo kwa kipindi cha miaka 6 sasa, tukiwa ni wadhamini wakuu wa klabu hii ambao ni mabingwa wakati wowote, Young Africans Sports Club. Tunajisikia fahari kama alivyosema Sabrina, SportPesa inajisikia fahari sana kufanya kazi na klabu ya Yanga. Na ni kwa sababu gani? Si tu kwa sababu ya sifa ambazo wanazileta, lakini kwa sababu wameuthamini mpira wa miguu na hata uendeshaji wa mpira wa miguu Tanzania sasa. Naweza nikasema kupitia Young Africans ni uendeshaji wa kiweledi sana. Mafanikio waliyopata hayakuja kwa bahati nasibu, lakini yamekuja kutokana na kazi nzito na upangaji ambao unalenga kabisa kutupeleka huku tunakotaka kwenda Tanzania. Na Yanga watakuwa ni mfano mmoja mzuri sana wa hata hayo mabadiliko ambayo Yanga wanayahangaikia sasa hivi kupitia ule mpango ambao ulianzishwa na La Liga. Watafika mahala Tanzania itakuwa ni sehemu ya kimbilio la wachezaji wengi wazuri kuja katika nchi hii, na hiyo ni inafanyika sasa hivi, na inafanyika sasa hivi kwa sababu tu naweza nikasema Young Africans na timu nyingine zinaweza zikafaidika nazo kwa kuwa Young Africans iko Tanzania na mafanikio yanapatikana Tanzania. Hivyo sisi SportPesa kwa roho iliyonyooka tunajisikia fahari leo kwa kukabidhi Young Africans fedha za shilingi milioni 405 kama asante kwa minajili ya kazi kubwa walioifanya katika vikombe vyote ambavyo vimetolewa Tanzania. Kikombe cha kwanza kilikuwa ni ngao ya hisani, Young Africans wameikamata. Kikombe cha pili ilikuwa ni Premier League, Young Africans wamechukua. Kikombe cha tatu kilikuwa ni FA Cup ambayo inaitwa Azam Confederation Cup, Young Africans wamechukua. Na ilikuwa imebakia kidogo waweze kuchukua kombe la CAF. Mimi bahati nzuri niliambatana na timu yetu hii Young Africans walipokuwa South Africa, nilienda Lubumbashi, nikaenda Tunis. Kama si ule uhuni, samahani nitatumia hilo neno na watu walikubali kama ndio hivyo, uhuni uliofanyika kule kwenye uwanja wa pale Algiers, Yanga leo wangekuwa ni mabingwa. Tumefanyiwa vituko vya ajabu kabisa.
Ambavyo sisi watu wetu walipiga fataki kama mbili tatu hivi, lakini walichukuliwa hatua. Kule hatujasikia. Lakini anyway, tumejifunza vya kutosha, Young Africans imejifunza vya kutosha. Naamini kabisa mafanikio waliyopata Young Africans yatakuwa ni maradufu safari hii. Nimeangalia mipango yao, sisi kama wadhamini wakuu tumeridhika. Na naomba si kiongozi wa Young Africans, ingawa nakaa kwenye bodi ya wadhamini, Board of Trustees ya Young Africans, na naomba tuwatoe wasiwasi wa Tanzania, hasa wa Young Africans, wanayoyaona kwenye mitandao wayapuuze kabisa. Timu yao iko focused, iko sawa sawa kabisa. Sisi tunachosubiri ni Mungu atujalie uhai, tufike siku mashindano yaanze. Na sisi SportPesa tukiwepo pale kwenye shati ile, baraka tele. Najua hii SportPesa italeta baraka nyingine vile vile Yanga kuweza kushinda makombe mengine. Hivyo niko tayari, nafikiri baada ya taratibu nyingine zote kukamilika, baada ya rais kuzungumza na taratibu nyingine zitafuata, tuweze kuwakabidhi ule mfano wa hundi kwa ajili ya fedha ambayo Young Africans imevuna kutokana na jasho lake. Asanteni sana Watanzania.
Asante sana Mheshimiwa Tarimba Abbas, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa SportPesa, kwa speech yako nzuri na kushindilia hapo. Mheshimiwa Tarimba amesema amechungulia mipango ya Young Africans ya msimu ujao, ameichungulia na yeye kama main sponsor ameridhika. Mipango inayozungumziwa hapa ndugu zanguni, ikiwemo na hii, ameridhika. Kwa hiyo msimu huu tumepata milioni 405 kama bonus ya mafanikio ambayo tumeyapata msimu uliopita, na naamini kwa mipango ambayo ameichungulia na kwa ukubwa ubora wa kampuni ya SportPesa ambayo iko nayo, msimu ujao Chikibunda kitazidi maradufu, kwa sababu tunakwenda kufanya mabalaa makubwa sana next season. Kabla hujamkaribisha Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, ningeomba mkuu wa kitengo cha mawasiliano SportPesa Sabrina utuongoze kwenye makabidhiano ya mfano wa hundi wa fedha hiyo, na kisha tutamkaribisha Rais wa Young Africans Engineer Hersi kuja kuzungumza. Ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania ambao mnafuatilia mubashara, huu ni mfano wa hundi wa kiasi cha pesa ambacho SportPesa kama mdhamini mkuu wa klabu ya Young Africans umekitoa kama bonus ya mafanikio ambayo Young Africans wamefikia msimu uliopita. Mafanikio Mheshimiwa Tarimba ameyagusa hapa, ikiwemo kutaa treble za ndani, makombe yote ambayo yamefanyika ndani ya ligi ya Tanzania, lakini pia mafanikio ambayo Young Africans wameyapata kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya kucheza hatua fainali ya CAF Confederation msimu uliomalizika. Kati tunaendelea na zoezi la picha, shilingi milioni 405. Ukiamua kufanya utumia hela hii kwenye usajili kama huu unaofanyika wa kuchukua chukua tu, unaweza ukasajili kikosi kizima. Asante sana Mheshimiwa Tarimba, na wa kipekee sasa tumkaribishe Rais wa Young Africans Engineer Said kuja kuzungumza kwa upande wa klabu yetu ya Young Africans. Karibu Engineer.
Habari za asubuhi ndugu wanahabari. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya SportPesa Mheshimiwa Abbas Tarimba mbunge, Sabrina mkurugenzi wa mawasiliano kutoka SportPesa, Simon Patrick mwanasheria kutoka Club ya Young Africans, ndugu wanahabari, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia Chukua fursa hii kuipongeza kampuni ya SportPesa ambayo ndio wadhamini wetu wakuu wa klabu ya Young Africans kwa kutimiza ahadi ya kimkataba kabisa ambayo tulisign mwaka mmoja iliyopita ya kukabidhi hundi yenye thamani ya shilingi milioni 405, thamani ya bonus za ushindi katika msimu wa 2022-23. Kwa kipekee kabisa nitoe shukrani za dhati kutoka klabu ya Young Africans kwenda kwa kampuni ya SportPesa ambayo ndio wadhamini wetu wakuu kwa kuwa sehemu kubwa ya mafanikio haya. Mheshimiwa Tarimba pamoja na jopo zima la kampuni ya SportPesa wamekuwa na sisi throughout the season wakitulipa gharama zote ambazo zipo kwenye mkataba kuhusiana na makubaliano ya malipo ambayo ni fixed. Mheshimiwa Tarimba, makubaliano ya mkataba kati ya Young Africans na SportPesa kwa maslahi ya Watanzania yamegawanyika sehemu mbili. Kuna malipo ambayo ni fixed yanayolipwa kila mwezi, lakini kuna malipo ambayo ni performance based. Sema performance based tunamaanisha malipo ambayo yanaendana na mafanikio. Kwa club ikiweza kuchukua ngao ya jamii, kuna pesa Young Africans inapata ziada ya kile ambacho tumekuwa tukikipata wakati wote. Young Africans ikichukua ligi kuu ina amount ambayo inaipata. Young Africans ikichukua Azam Sports Federation Cup ina kiwango ambacho inakipata. Lakini Young Africans ikienda kwenye mashindano ya kimataifa ikashiriki ikavuka kila hatua, Young Africans inapata kulingana na hizo hatua na hizo milestones ambazo zipo kwenye makubaliano. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru kwa sababu tumepata malipo kulingana na mkataba yanayohusiana na ngao ya jamii. Tunawashukuru sana. Lakini la pili, tumepata malipo ya ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania, NBC Premier League. Ni sehemu ya hii milioni 405. Lakini pia tumepata malipo ya ubingwa wa Azam Sports Federation Cup. Lakini pia kwa kipekee kabisa SportPesa pia wamelipa gharama za kimkataba.